Mimi ni rafiki wa sheria, na kama rafiki wa sheria namaanisha wewe ukitaka kuwa rafiki yangu lazima ukuwe pia rafiki wa sheria. Ukivunja sheria wewe sio rafiki yangu, hata kama wewe ni nani. Sasa naomba tu tufuate sheria, tutimize sheria na tuwe marafiki. Nimesikia kuna visa vingi vya uhalifu sehemu hii. Ni kuhakikisha kupitia County Commissioner and the police, hawa watu inafaa watafutwe, washikwe, na mimi nitawahakikishia wakifika kwangu sina mchezo nao wala msamaha, watafuata sheria. Sheria lazima tuitii ndio tukue na nchi mzuri, nchi yenye usalama, nchi yenye umoja. Asanteni.
Prime Cabinet Secretary, sisi hapa nyumbani, mimi nimelinda jimbo hili. Wewe ukikuja hapa ujue uko nyumbani na uko na gavana ambaye amekulindia hili jimbo na tuko pamoja na wewe. So wewe ututafutie mali huko, ukituletea na sisi tutatekeleza kazi hapa ili Vihiga ipate maendeleo ya haraka.
Election is 2027. Tuliza boli, wacha tungoje tufike huko. Sasa ni wakati wa kufanyia wananchi nini? Kazi. Saa hizi karinuminira mundu kindu rwenuru niduka 2027 sinabe yibila. Kande areye buzo munwa hasi abore ndakola kuda. Karimanyi kugo bora yagada. Sigawe ndio. Kwa hivyo tuhudumie wananchi saa hizi. Director of Public Prosecutions, mkuu wa mashtaka Kenya nzima, na yeye amesema hajui rangi, hajui kabila, hajui dini, hajui jinsia, yeye ni rafiki wa sheria. Sa amesema hivyo. Wewe ambao uko hapa na umepewa nafasi ya kuhudumia wananchi kwa serikali ya kitaifa, kwa serikali ya kaunti, kwa shule, kwa hospitali, umesikia mkuu wa mashtaka akisema hapa, tafadhali usiende ukaibe pesa ya umma na useme kwamba kwa sababu yeye alizaliwa sehemu hii ataniokoa. Hapana, hakuna. Tutii nini? Tutii nini? A good country is a country that respects the rule of law and corruption free.